Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Washington iko tayari kwa mazungumzo ya heshima na yenye kujenga na Moscow. Hii ni kwa mujibu wa mjumbe wa Marekani Balozi Lynn Trace ambaye ameeleza matumaini ya mustakabali wenye amani zaidi mnamo mwaka huu wa 2025. Hata hivyo, kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi imedai kwamba Marekani bado iko wazi kwa mazungumzo ya kujenga na Urusi. Balozi wa Marekani huko Moscow, Lynn Trace, alisema katika hotuba yake ya mwaka mpya. Aidha, aliyejiepusha kutaja mzozo wa Ukraine kwa jina, huku akielezea matumaini ya maisha yenye amani zaidi kwa mataifa yote mawili. Washington na Moscow lazima ziendelee kutafuta njia za kudumisha uhusiano wa zamani na kujenga upya kati ya Warusi na Wamarekani, Trace alisema katika anwani ya video ya dakika 2 iliyochapishwa kwenye akaunti ya X ya ubalozi siku ya Jumanne. Mlango wetu unabaki wazi kwa mazungumzo ya heshima na kujenga na maafisa wa serikali ya Urusi licha ya kutoelewana kwa kina tulionayo katika masuala mengi, balozi huyo aliongeza. Trace alisisitiza haja kubwa ya kidiplomasia akibainisha kuwa migogoro na kutokuwa na uhakika kunaendelea kuathiri sana ulimwengu ikiwa ni pamoja na eneo hili. Katika kumbukumbu ya wazi ya mgogoro kati ya Moscow na Kiev ambayo Washington imeunga mkono kikamilifu upande wa Ukraine kwa msaada wa kijeshi na kifedha, ni nyakati ambazo Urusi iliona hakuna njia nyingine zaidi ya kuendelea na mapambano na kushinda operesheni yake maalum ya kijeshi ambayo walianzisha. Trace alichukua jukumu lake kama mjumbe wa Marekani huko Moscow mnamo Januari mwaka 2023 wakati uhusiano kati ya mataifa hayo mawili ulikuwa tayari umedorora. Kulingana na maafisa wa Urusi, wiki moja tu kabla ya kuwasili kwake, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema kwamba uhusiano kati ya Urusi na Marekani labda ulikuwa katika kiwango cha chini kabisa kihistoria. Kremlin ilisisitiza tathmini hii mnamo Novemba mwaka 2024 wakati Peskov alisema kwamba ni vigumu kuzidisha uhusiano, ikielezea Marekani kama nchi isiyokuwa na urafiki ambayo inahusika moja kwa moja kwa njia isiyo ya moja kwa moja katika vita dhidi ya serikali ya Urusi. Utawala unaomaliza muda wake wa rais wa Marekani Joe Biden umekuwa mmoja wa wafuasi wakubwa wa Kiev, ukitoa mabilioni ya misaada ya kijeshi na kujadili haja ya kuiletea Urusi ushindi wa kimkakati. Ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani mwezi Novemba ulizusha uvumi kuhusu mazungumzo ya amani kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Kremlin imekana kuwa na mawasiliano yoyote na rais mteule au timu yake kuhusiana na suala hilo kufikia sasa. Muda wa Trace kama balozi nchini Urusi umekuwa na utata, kwani amekuwa akiitwa mara kwa mara na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, hasa kuhusiana na kuongezeka kwa ushiriki wa Marekani katika mzozo wa Ukraine na kile Moscow ilichokieleza kuwa uingiliaji wa wazi katika masuala ya ndani ya Urusi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu hii